Mbingu siione mimi, kwa sababu kuna tabia umeamua kuiruhusu ndani yako iishi hivyo, ambayo sio madhabahu ya nani sasa? Ya Mungu. Lakini huyu mtumishi wa Mungu aliambia kanisa, "Naomba tuiabudu juu ya hiyo madhabahu moja, tuabudu kwenye hiyo madhabahu moja." Nani waifundisha? Si kila mahali unaitolea sadaka, si kila mahali unaipeleka uso wako. Unajua kuna watu wametoka walikotoka, wamejikoki, wameapishwa na aliyowapisha, kwamba ukikutana naye uso wako na ya kwake ameshaugeuza uungu wako, ameibomoa kile ulichokibeba, ana kipanda cha nani? Cha kwake. Tangu saa ile ukitaka kumbadilisha huyo mtu amjue Mungu wa kweli, ameshalishwa sumu, hataki. Sasa mimi na maana na huyu tang'ang'ana na hiki hii madhabahu, unajua siri yake, unajua siri ya hivyo vitu ambavyo mnakimbilia. Sio ishu ya wivu, ishu ni kusaidiwa ufahamu wako ili usije ukaikosa nini. Ndio. Maana wengine wameuzwa pasipo kujua wamefanyaje, wameshakuwa registered kwenye mali ya nani? Ya shetani. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu kanisa. Abuduni kwenye madhabahu moja, na juu yake mtafukiza nini? Uvumba, yaani manukato. Maombi yenyewe ni uvumba mbele za nani? Lakini Mungu yuko tayari asikie maombi ya wanaotenda kwa nini? Kwa haki, watu ambao wamekubali kuondoa mahali pao pa nini? Pa juu. Kiburi ndani yako, mwambie Yesu, niondolee. Tabia ambazo unaziona kabisa mwenyewe kwamba hizi tabia ndani yangu sio tabia za nani? Za Mungu. Ukisema kidogo tu unazira, unakasirika. Sema amina kanisa la Bwana. Au bado uko kwenye msingi ambao ukisikia leo kuna aliyekuja huko, huyo unakimbia huko. Kesho kuna amekuja mwingine huyo. Yaani wewe kazi yako ni kuzunguka, ni kuzunguka, ni mzururaji wa makanisa, hauna msingi wa Mungu ndani yako. Wale wenye msingi huwa wana nguzo, kwa sababu Biblia inasema ametupanda sisi kuwa nguzo katika nyumba ya nani? Ya Mungu. Hakuna siku utaikuta hizi nguzo, utaikuta mahali pengine, yaani mahali pa kukubali kuwa msingi wa Kristo. Paulo anasema mtu yoyote asinitaabishe, maana yeye amezibeba chapa za nani? Lakini wewe tukikutana naambia uongo, nakwambia njoo, nitakupa upako wa pesa, unakimbia. Kumbe ndio unauza urithi wako kwa nani? Kwa huyo mwovu. Na kwa sababu sio watu wa rohoni, ni watu wa mwilini, ni watu wa kuzunguka huko na kule, hawajui wafanye nini. Mungu atusaidie. Yesu asifiwe, mteule wa Bwana. Mstari wa 13, Je, ninyi hamjui mimi? Je, ninyi hamjui mimi na baba zangu tulivyowafanyia watu wote wa nchi? Je, miungu ya mataifa ya nchi iliweza kuwaokoa kwa lolote nchi zao na mkono wao? Hiyo ni dhihaka ya mtu ambaye anataka kukubomoa kiimani. Ninasema mchawi anapotaka kuja kwako, anaukuta ni mtu wa imani, haja apambane na wewe kuanzia hapo. Anaanza mbali, anakutafuta, aidha kwa kukuzuia usije ibada. Hilo ni la kwanza, ameshafanikiwa. Jambo la pili, atakunyima wewe usisome nini. Jambo la tatu, atakuzuia usiwe na nguvu ya kuomba. Nne, atakutenga na imani ambayo inaweza kusaidia maisha yako. Alafu kishafika hapo sasa, baada akishafanikiwa kila hatua aliyokuwa anakufuatilia bila kujua unafuatiliwa, ndiposa sasa anaamua apande cha kwake kwako.
Umenielewa? Angalia maneno ya huyu ndugu, huyu mfalme Senakeribu, mfalme wa Ashuru, anaiambia Israeli, je, ninyi hamjui mimi na baba zangu tuliwafanyia watu wote wa nchi? Hamjui tuliwafanyia? Je, miungu ya mataifa ya nchi iliweza kuwaokoa kwa lolote nchi zao na mkono wangu? Anauliza hilo swali kwamba mtu anatumainia uchawi wake, anasema nitakupiga, kwa sababu anajua. Kwa nini anakuhakikishia atakupiga? Kwa kuwa ndani yake alishaisoma moyo wako kwamba wewe hauna nini, hauna nguvu ya Mungu ndani yako, kwa kukupiga ana uwezo wa kukupiga. Anawaambia Israeli, nyinyi hamna lolote, waulizeni mimi na baba zangu tuliwatendea nini mataifa mengine, na miungu yao haikuweza kuwafanyaje? Kuwasaidia. Je, hata kwa huu Mungu wao, huyo miungu yake, hata sasa hata awasaidie ninyi, nitawapiga. Hayo nimesema ni maneno ya mtu ambaye anataka aibomoe imani yako. Usiruhusu mtu yeyote aisarau imani yako. Kile unachokifanya hata kama ni kidogo, usiruhusu mtu yeyote maneno yake akubomoe. Kwambia hicho unachokifanya ni kupoteza wakati. Mwambie kwako ni kupotea kwa wakati, ila kwangu ninaukomboa wakati. Hayo kwako ndivyo ilivyo, ila kwa mimi najua ninachokifanya. Kwa wengi wameachishwa kazi nzuri, wengi wameachishwa biashara zao, kwa sababu watu wanawaingizia akili ambazo itawatoa kwenye kusudi, alafu wapelekwe mahali pa kupotea. Umenielewa ninachosema? Siku moja niliwahi muonya dada moja, alikuwa na kampuni yake, nikiwa nachunga kanisa Dar es Salaam. Alinifuata akaniambia, mtumishi wa Mungu, mimi na fulani na fulani na fulani, bahati nzuri walikuwa kanisani wote, tumekubaliana kuna biashara ambayo ina faida kubwa sana kuliko nachokifanyaje nachokifanya. Kwa hiyo mimi nimeamua niuze kampuni yangu alafu tukawekeze pale, kwa sababu tutakuwa mabilionea. Wakanitia moyo, tutajenga kanisa. Nikamwambia sawa, mtajenga hata kama shilingi yako hiyo 100, kanisa litajengwa. Lakini naomba kabla mjafanya hivyo, fikiri sawa sawa. Sasa kwa sababu ameshajazana upepo, wala alikuja na maamuzi kama kunipa taarifa, lakini nilimsihi sana asiuze kampuni, kwani alinisikia? Ama naomba niruhusu tu, kwa sababu ni haki yake na ofisi ni ya kwake, na ameamua hivyo bila kusikiliza ushauri wa MADHABAU, akaifanyaje? Akaiuza. Wakaenda wakatafuta.